Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Katika darasa letu lililopita tumesoma baadhi ya aya katika surati al-Fatiha, tukaishia aya nambari 4 katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, Maliki yaumiddin. Na kama tulivyoendelea kukumbusha ya kuwa hii suratul Fatiha ni suratu adhim, naye ndio ummul Quran. Suratul Fatiha ni ummul Quran, ndio asl. Neema iliyoje kwa mja akizingatia aliyomo ndani ya suratul Fatiha kama walivyozingatia waliotangulia kabla yetu. Na Allah kajalia suratul Fatiha isomwe mara 17 kwa wajib ndani ya siku, kwa lengo maalum la watu kuzingatia. Si hivi hivi Allah kajalia, ili watu watadabbar aya za kuwa ndani ya suratul Fatiha, na ndiyo sura ambayo wema waliotangulia walikuwa wakiitumia kama ruqya, isoma suratul Fatiha katika kupata ponyo kwa yale ambayo yaliyowasibu. Na kadhalika manabii waliotangulia walikuwa wakitumia asma wa sifat, majina Allah na sifa zake, katika kuomba shifa kutoka kwa Allah, kama Ayub alayhi salam, wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurr wa anta arhamur rahimin. Ayub alayhi salam pindi alipomwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Allah, haka mimi amenifika maradhi, wa anta arhamur rahimin, na Allah anta arhamur rahimin, kama ilivyokuja kauli Allah arrahman arrahim, fastajabna lah, tukamuitikia Ayub, tukamwondolea maradhi yaliyomsumbua kwa miaka mingi. Na wewe hapo umesoma arrahman arrahim, je, umezingatia kwamba Mola wako ni mwingi wa rahma na mwenye kurehemu? Mangapi ambayo uko nayo ya shida na ya tabu, lakini Allah anakukumbusha mara 17 ndani ya siku, laka rabb wa huwa arhamur rahimin. Wewe unaye Mola unayemwabudia naye ni arhamur rahimin. Allah anakukumbusha mara 17 kwa siku kwa wajib, achilia katika mambo ya sunna. Unasoma katika salat al-fajr mara mbili surat al-Fatiha, salat al-dhuhr mara 4, al-asr mara 4, maghrib mara 3, isha mara 4, achilia mbali sala zingine za sunna. Allah anakukumbusha. Hizi ni miongoni mwa aya ambazo tumesoma katika darasa lililopita, na leo insha Allah tunaanzia aya nambari 5. Yaqulu Allahu azza wa jalla, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hii ni ahadi unayompa Allah, hii ni ahadi unampa Allah kwa kila siku mara 17. Allah, wewe pekee, wewe tu ndio tunayekuabudu, wewe tu ndio tunayekuabudu, kama ilivyokuja katika hadithi al-Qudsi, hadha li, Allah sema hili ni langu. Ibada haitakiwi kumwabudia yeyote, namwabudia Allah.
Na wewe unakiri na kuthibitisha kwamba iyyaka na'bud. Wa taqdimu al-ma'mul 'ala al-'amil tufidu al-hasr, na kutanguliza al-ma'mul 'ala al-'amil tufidu al-hasr, kama walivyosema ahlul ilm, iyyaka na'budu, haijatajwa na'budu iyyaka, haijatangulizwa kitendo chako, bali kilichotangulizwa ni kitendo cha yule unayemfanyia, kisha kitendo chako cha na'budu kikaakhirishwa, kikacheleweshwa, kwa maana hatumwabudii yeyote zaidi yako Allah. Na hii ni ahadi umeitoa, na unajua ukiswali mbele yako yuko nani? Allah. Unazungumza mbele ya Allah. Sasa vipi mtu unatoka baada ya ahadi yote, unatoka unamwabudia mwingine asiyekuwa Allah, unaabudia makaburi, unaabudia mawali as-salihin, unawaabudia. Na wewe katika sala umesema iyyaka na'bud, kwa maana hujui maana iyyaka na'bud, hujui maana ibada. Mtu anaenda katika kaburi la Jailani au kadha, anasema ya Jailani aghithni, ewe Jailani naomba msaada wako, wa huwa kad mat. Unamwomba mtu mayit, unamwacha Allah al-Hayy al-Qayyum. Haiwezekani kwa hivi, hii ni shirk. Wa iyyaka nasta'in, na wewe pekee Allah ndio anayekutaka msaada. Allah anasema katika hadith, hadha li'abdi wa li'abdi ma sa'al, hili ni kwa mja wangu na mja wangu chochote atakachoomba nampa. Unataka isti'ana kwa nani? Kwa Allah. Na unaahidi kwa Allah, wewe pekee ndio tunataka isti'ana kwako, msaada tunataka kwako ya Allah. Na sahihi, usipoomba msaada kwa Allah utaomba kwa nani ya akhi? Hizi zote ni ahadi ambazo unaomba, unamwambia Allah, na utakuja kuulizwa kuhusiana na hizi ahadi. Hizi ahadi utakuja kuulizwa nazo siku ya Kiyama. Umemwahidi Allah. Waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni siku ya Kiyama, naambia hao wasimamisheni, innahum mas'ulun, hakika hao wana mambo ya kuulizwa na wanatakiwa watoe majibu. Ulimwahidi Allah iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in, alafu kenda khilaf, kenda kinyume na hapo, utajibu nini ya Allah? Utajibu nini mbele ya Allah? Unachinja kwa ajili ya majini, sio unachinja kwa ajili ya Allah. Utajibu nini ya akhi? Ikiwa wewe hutoihurumia nafsi yako, wallahi umekula khasara. Ihurumie nafsi yako, jambo ni zito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sirata alladhina an'amta, ihdina sirata almustaqim. E Allah, tunakuomba sasa haya kwa yetu, tunakuomba Allah katika maombi yetu kwako wewe utuongoze sirata almustaqim, ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka ya Allah. Na hapa angalia namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyotufundisha namna dua. Kwanza imeanza thanaa, umemsifia Allah, bismillahir rahmanir rahim, Alhamdulillah. Hizi zote ni thanaa, unamsifia Allah. Na huu ndio usulubu wa mtu kuomba dua, uanze kumsifia Allah na kumtukuza Allah, kisha ulete masala. Hii ni katika sunna ya dua. Imma mtu ambaye atakayeomba moja kwa moja akanyanyua mikono yake, rabbana atina fid dunya hasana, kapatia, lakini khalafa sunna, amekhalifu uslub. Na angalia Allah anatufundisha kitu gani cha kuomba, sio dunia. Sirata almustaqim, Allah tuongoze katika njia iliyonyoka, na sirata almustaqim ni sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sirata almustaqim ni Uislamu. Kathura alfitn, fitna zimekithiri ya ikhwa. Hakuna siku isipokuwa inakuja firqa mpya, na ikinasema hii firqa kundi jipya, nasema sisi tuko kwenye haki, hawa wako kwenye batil, na mwingine anasema hapana, hawa wako kwenye batil, sisi ndio kwenye haki. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kundi linajigamba kwa yale ambayo uko nayo. Kama wewe umeshakuwa ni hairan, hujielewi, unamwomba Allah ihdina as-sirata al-mustaqim, na ikiwa ni mkweli katika dua yako, Allah atakuonyesha njia ya haki. Sirata al-mustaqim ni Uislamu, sirata al-mustaqim ni sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, njia aliyopita nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sirata al-mustaqim ndio njia ya masahaba ridwanullah alaihim. Sirata alladhina an'amta alaihim. Kisha namuomba Allah subhanahu wa ta'ala hiyo sirat, njia ya wale ambao ulioneemesha, njia waliokuwa nayo wale ambao ulioneemesha, minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa, njia ya wale ambao ulioneemesha minan nabiyyin, yani namuomba Allah akuwafikishe wewe ukamatana na njia ya mitume, na katika hao mitume kuna ulul azm wa ra'suhum Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unamwomba Allah kuthibitishe ukamatana na njia wale ambao Allah ameneemesha, njia waliopita nayo hawa wema katika hii dunia kuielekea akhira, katika hii dunia, katika kutafuta dunia yao na akhira yao, jinsi Allah alivyowafanyia uwepesi katika kupata riziki yao, Allah kuongoza, jinsi Allah alivyowafanyia uwepesi katika kujisogeza kwao kwa Allah na kuwa karibu na Allah. Unaomba Allah na mimi niwafikishe hivyo hivyo ya Allah. Ghairi almaghdubi alaihim, wala Allah usituongoze sisi katika njia wale walioghadhibikia, wa humul yahud. Kama vile Mayahudi Allah amewaghadhibikia kwa sababu walijua haki na wakaiacha haki. Na kadhalika kuna baadhi ya watu ambao wanajinasibisha na Uislamu, wanaijua haki lakini wameifuata njia ya Mayahudi, baada ya ilmu kuwabainikia wao wakaiacha haki, hawakuifuata haki. Yani Allah usitongoze katika njia ya Mayahudi, tuweke mbali na njia yao na njia ya wale ambao wenye kupita mapito ya Mayahudi, wenye kuijua haki wana ilmu alafu wakaenda khilaf na ilmu. Na hivyo hivyo katika umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanapatikana watu kama hao ambao wana ilmu lakini hawaifanyii kazi ilmu yao. Hawa wanajishabihisha na Mayahudi katika jambo hilo. Hatusemi wao ni Mayahudi, la, ni Waislamu, lakini katika jambo hili wanajishabihisha na Mayahudi katika kuwa na ilmu alafu hawaifanyii kazi ilmu. Kwa hiyo unamwomba Allah akupe ilmu na kadhalika kupe taufik ya kufanyia kazi ilmu.
Wala dhalin wa hum an-nasara, wala Allah usituongoze katika njia wale waliopotea, hum an-nasara abadu Allah biljahl, wamemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ni wajinga. Manasara mpaka sasa hivi hawajui wanayemwabudia nani. Huyu atakwambia Isa ni mtoto, huyu mwingine atakwambia Isa ndio anayeabudiwa mwenyewe. Hawajui, majahili. Yeyote ambaye anaweza kawaongoza sasa hivi akiwaelekeza huko ataenda. Ndio hakuna watu ambao wenye kufuata mambo yao ya dini katika ujinga zaidi yao. Hata akipewa maji, ukiambiwa haya maji, mtu anunue maji nje ya chupa, hapo sema haya maji yametoka kwa Mungu, na uzie hii chupa 10,000, wananunua. Sasa majahili hawajui kitu, na hali ya kuwa hayo maji yanauzwa 500 nje, kwa sababu ni majahili. Namwomba Allah kukinge, akuhifadhi, usipite njia yao na njia ya wale ambao waliojinasibisha na Uislamu lakini wanamwabudia Allah aliyekuwa ni wajinga, hawana ilmu. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala asikuongoze huko. Na hapa ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuongoze katika njia ya haki, kwa maana kukamatana na kundi lilokamatana na haki, na kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala kuweke mbali na njia ya watu wa shar na kundi lilokamatana na shar. Kisha katika sunna kusema amin baada ya kumaliza wala dhalin, amin, ay Allahumma stajib, ay Allah tukubalie dua yetu hii. Na hii ni dua adhim ambayo kila mmoja wetu anapaswa kuzingatia iliyomo ndani ya sura al-Fatiha. Na